Leo ilikuwa aje Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali hapa kwenye shughuli hii, lakini bahati mbaya sana ratiba ya bunge leo imemfanya asome bajeti yake. Leo ndio anawasilisha bajeti ya ofisi yake ya Waziri Mkuu na ndio inasomwa kwa mara ya kwanza na ndiye anaanzisha bajeti ya serikali kwa muhula huu. Kwa hiyo imeshindikana, lakini nia yake ilikuwa aje mwenyewe na ndipo akaniteua mimi nije kuwakilisha serikali. Salamu nyingi sana kwa kanisa Katoliki, lakini kwa wananjombe kutoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu, anawapeni pole sana. Lakini pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango naye pia anawapeni salamu za pole nyingi sana wananjombe, lakini kanisa kwa ujumla. Lakini pia kama nilivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu hakunituma tu, lakini pia amenituma naye na salamu zake za pole. Ndugu zangu, leo tuko hapa kumsindikiza Mwashamu, marehemu Mwashamu Baba Askofu wa jimbo letu la Njombe, Mwashamu Alfred Leonard Maluma. Maelezo mengi sana yametolewa juu yake, lakini tulio wengi tunamjua. Mimi simjui sana, lakini nafahamu. Nimesoma mambo mengi ambayo ameyafanya, lakini kwa mara ya kwanza nakumbuka nilikuja mwaka 2015 tukiwa kwenye kampeni na Mheshimiwa marehemu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli. Alikuja kwenye hoteli pale akambariki na akamwombea Mheshimiwa Rais alipolala pale. Nilimuona, lakini baada ya hapo nimeendelea kukutana naye katika mambo mbalimbali. Kwa sifa zilizosemwa ndizo zenyewe, baba huyu alijitolea sana kufanya kazi yake ya kiroho, lakini pia amesaidia sana maendeleo si ya kanisa tu, lakini zaidi ya wananjombe. Mambo mengi ambayo yamesemwa lakini yameandikwa, na ndiyo maana hata ushuhuda umetolewa hapa na mkuu wa mkoa na wengine kwamba hata kilichosababisha pengine kifo chake ni safari aliyokwenda kufanya shughuli kwa niaba ya wananjombe, kwa niaba ya kanisa huko alikokwenda. Kwa hiyo nafikiri Mwenyezi Mungu ana madhumuni yake, sisi wote ni waja wake. Kwa hiyo leo nimekuja kwa niaba ya serikali kwa kweli kuja kutoa pole nyingi sana kwa kanisa na wananjombe kwa kuondokewa na mtu mahiri, mtu makini sana na mtu muhimu, kiunganishi cha wananjombe kama huyu Mwashamu Baba Askofu Alfred Leonard Maluma. Lakini tukio hili kwa kuwa limetokea mwezi huu, napenda kwa niaba ya serikali niwashukuru sana waumini wote wa Kanisa Katoliki na wananchi wote wa Tanzania na wa Njombe kwa ushirikiano mkubwa mlioonyesha katika maonyesho siku zote 21 za maombolezo ya kifo cha mpenzi wetu, rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye ametangulia mbele za haki, na wote tumsindikiza kiroho kwa maombezi, lakini katika maombolezo ambayo tulikuwa nayo kwa kitaifa kwa siku 21. Kwa niaba ya serikali tunawashukuru sana wananchi wote kwa ushiriki kwa jambo hili, hasa kwa sala na maombi mbalimbali ambayo tunajua tumeyafanya katika taasisi, tumeyafanya katika madhehebu mbalimbali, lakini pia mtu mmoja mmoja. Wito wetu kama serikali, tunaomba madhehebu na sisi wote wa Tanzania tuendelee kuiombea nchi yetu. Tuendelee kuiombea nchi yetu ili Mwenyezi Mungu aibariki, aendelee kuibariki nchi yetu. Tuendelee kudumisha amani, upendo na mshikamano ili Mwisho wa yote, wananchi waweze kuishi kwenye nchi iliyo salama yenye ustawi mkubwa. Lakini pia tumuombee sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ameanza vizuri. Tumuombee ili angalau aendelee kudumisha yale ambayo yameanzishwa na watangulizi wake, atekeleze yale aliyoyapokea kwa mtangulizi wake, atekeleze yale ambayo tuna matumaini nayo, tunayajua yameandikwa kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ili nchi hii iendelee kudumisha upendo na amani. Pamoja na kwamba ni jukumu kubwa la serikali kuendelea kusimamia uhuru wa kuabudu. Tumuombee sana rais wetu, lakini tuiombee nchi yetu ili tuendelee kuishi kwa amani na upendo. Nashukuru sana, nawapa pole tena ndugu zangu wa Njombe. Najua hatuna uwezo kufanya vinginevyo, Mungu ameamua. Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba subiri kidogo, kuna bahasha, kuna kitabu. Asante. Basi tutamwinamia Baba Askofu kama atasema pole, tunashikana mkono namna hiyo.
Naomba viongozi wa serikali, kama kuna rambirambi ya kuwapa mkono wa pole Jimbo Katoliki la Njombe, kuna kuinamiana, alafu kuna ile salamu ya